Alafu unasikia mtu mwingine anasema hati hii housing levy nitakuja kusimamisha, hii affordable housing nitakuja kusimamisha. Mtu mjinga, yani mtu mjinga, akili kidogo, akili kidogo. Nilikuwa naona jamaa mwingine hapo wa 50 years amekuwa kwa hii uongozi, anasema kazi yake ya kwanza ni kuja kuondoa affordable housing na kuondoa housing market. Alafu sasa smart city ya Bungoma tutajenga aje? Na mbona haijajengwa all these years? Nyinyi mnanielewa? Tujihadhari sana. Tuko na viongozi akili yao haitoshani. And that is why Kenya imekwama siku mingi. Ukiwa na kiongozi kama huyo, hata nimuuliza siku nyingine, wewe unaongea maneno mingi hapa. Umekuwa uongozi 50 years. Umekuwa waziri ya kila kitu. Ulikuwa education, ulikuwa foreign affairs, ulikuwa health, ulikuwa trade, ulikuwa nini, ulikuwa nini. Barabara ya kwenda kwako, vumbi ndio hiyo. Nyinyi mnanielewa? Sasa ndio nikauliza swali, sikizeni nyinyi maaskofu. Mtu hana akili ya kupanga barabara ya kwenda kwake, atapata wapi akili ya kupanga barabara ya kuja kwako? Atatoa wapi? Na hawa sasa ndio wanakimbia hapa, Kasongo, sijui nini, must go, sijui nini. Sasa anyway, acha tu. Because acha mimi niwaulize, hata mimi William Ruto, even if I was not president today, I am a Kenyan. Si ndio? And I also want a person mwenye ataongoza nchi yetu mwenye ako na akili, sio mtu mjinga, kwa sababu mtu mjinga atatuzamisha sisi wote. Ama yes. Mtu tu ya kungoja makofi, oh sijui nini, kuimbiwa hapo, unachanua nywele, unakaa smart, alafu hapana, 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 hapana. So Bungoma tumeweka the first 15 billion kwa mambo yenu ya masoko, mambo ya nini inaendelea, nang'ang'ana nao wabunge, ikikwama wanaleta kwangu, tunasukuma, tunaendelea. Tumekubaliana mambo ya stima. In the last 3 years tumeunganisha 20,000 households, lakini this year alone nataka tuunganishe 25,000. Tumeweka pesa 1.8 billion shillings ya kusukuma hiyo gurudumu. Kuna mahali kidogo imekwama kwama, nitakuamua so that by the end of this year 25,000 housing units tumeunganisha na stima. Vile mlisikia Spika amesema tunaanza dualing ya barabara ya kutoka Kimwanga hapo mpaka Malaba. Tumeadvertise the first phase, na hii ya kutoka Rironi hapa kwenda Mau Summit. Hiyo barabara nilisema by next year mwezi wa 4 tutakuwa tumekamilisha. Kuna watu wengi wa huko Rift Valley, Western Kenya wamekuwa wamekwama kwa hii barabara. Sasa kutoka hapo Rironi tunaweka leni 8. Leni 4 juu, leni 4 huko hiyo ya Mai Mahiu.